Leo una shepu.
Shape inamsumbua. Huyu anamtafunia dadangu. Lakini bado hajaanza mchongo. Kwa navua nguo kwanza.
Kumbe chumbani kwa David sio hapa. Hebu waulize jamani, kwa usingepiga hapa.
Ami yangu ni sini moja. Sasa kule wasi Justin. Bosi kubwa.
Just like that.
Kitanda vipi hicho?
No, I have a lot of things. I have to do
Kitanda kimevunjika.
here. Kitchen in my room.
Mtoto wa Madam Regina ataonekana.
Stairs.
Yuko nje.
Patrick.
Only 10 scenes.
Ni ile Patrick. Au sio Patrick?
I've already shoot one scene, so I have 9 scenes remain.
Nani jina lake nani? Jina lake nani mtoto? Alikuwa jina gani?
Eti mtoto anaitwa nani? Mtoto wangu.
Sio kitu kizungu azidi kupendeza.
Shida tumuongelee sana ndio maana jina lake lipotea.
Lakini mimi pia sijawahi kumuongelea.
Nani mimi namjua nani? Mtoto wa Madam nani?
Max.
Sio Max bwana. Eti.
Madam Regina nani? Yaani as in, yaani jina lake la kazi ama?
Nani jina lake mtoto huyo? Mtoto wa kwenye story.
Mark.
Mark. Leji Mark.
Sijui nionyeshe anasema Max.
Ya mzazi ajui jina la mtoto.
Sema umepatia patia kidogo.
Hajaenda mbali.
Huyo mambo ya Yanga huyo.
Max.
Enzo. Wewe Sauzi unaenda uende?
Oya. Wapo yani ni hivi.
Ole wako mwanangu. Yaani unarudi Arusha, Ngarenaro. Unarudi Ngarenaro.
Mwenye dada akose shemeji.
Tayari kuna Patrick.
Tulia.
Tayari kuna Patrick.
Patrick.
Patrick yupo. Umeelewa? Patrick tayari yupo. Sasa wewe sikujui.
Pete.
Mungu unitaki.
Wewe Patrick tayari yupo.
Pete.
Unajua tabia zako ulizokuwa nazo tutamani binti yako olewe na mwanaume mwenye tabia kama zako ndo hizo. Tabia zako ulizokuwa nazo hutaki shemeji wa design yangu.
Na Mungu analipa.
Hutaki shemeji design yangu kwa sababu unanijua tunajuana.
Mungu analipa.
Ndio.
Sema hapana.
Wewe Enzo na mabinti wawili.
Enzo huwezi ukatembea na dada wa best friend wako.
Rafiki wa dada.
Hiyo ni dharau.
Haiwezekani, haiwezekani.
Yaani vipi?
Haiwezekani.
Dharau? Dharau nini?
Yaani dada wa best friend wako.
Yaani mimi mwanao nimekutoa mpaka Arusha umekuja Dar.
Mwanao kinoma noma, afu tena mke wa mtu
Eti.
Alafu unajua kwamba dada yangu kaolewa.
unachukua. Afu unabeba.
Haiwezekani.
Hiyo ni
Yaani hizo dharau zake siku
Hizo dharau.
tamaa.
zikimpata.
Yaani haiwezekani.
Kwani shida mimi nimeona ile kosa, wewe siku ukimpata ni
Hizo dharau kwa
Mapenzi hayana hivyo.
ngumu.
kawaida watu wafanyani hivyo.
Haiwezekani.
Sasa mtu nimempenda.
Mapenzi hayana formula.
Best friend.
Lakini hiyo ngumu sana.
Dada yake kaolewa.
Katika ingekuwa hajaolewa sawa.
Alafu unamchukua kwenye angekuwa hajaolewa hapo sawa.
Wewe ni hivi wewe ushawahi kupenda?
Hiyo sio katika ndoa bwana wewe.
Regina, huyu kaolewa.
Kaolewa
Ulishawahi kupenda?
Regina kaolewa.
Kwani mapenzi yanachagua mke au mume?
Yaani tofauti unasikia?
hivi unaelewa pointi yangu?
Mm.
Yaani kwa kifupi Regina, hichi tunachokifanya hapa ni filamu.
Huyu na huyu ni marafiki.
Lakini katika uhalisia haiwezekani.
Lakini kwenye uhalisia huyu nishamzika siku nyingi.
Haiwezekani. Kabisa.
Haiwezekani, haiwezekani.
Haiwezekani.
Hivi mnahisi haya maisha hayapo?
Regina, yapo lakini sio sawa.
Unasema hivi yako, lakini katika hali ya kawaida,
Yaani
Yaani
katika uhalisia
haiwezekani kuwa hivyo.
umesikia?
haiwezekani.
Umesikia?
Lakini sikatazi kupenda.
Regina, Regina, iko hivi.
Kupenda penda. Na wewe endelea kutenda mkeo
Sasa sikiliza.
Iko hivi.
alafu uone.
Hii ni tamthilia na itabakia kuwa tamthilia.
Mm.
Lakini waliokuja na usemi wazee wetu, mke wa mtu ni sumu,
Mke wa mtu ni sumu.
Amemaanisha.
walimaanisha kwa sababu tushahudhuria vifo vingi, watu washarefutishwa magrupu, katolewa upande wa kiumeni kapelekwa kikeni, na ukatili wa kila aina
Mm. Mm.
Of course.
kwa sababu ya mke wa mtu.
Hapo Patrick mbona unanitisha sana?
Sasa unasikia?
Yaani watu wamesema hivi, nisafiri naye tu, nisiposafiri naye huyu atamtoa macho.
Patrick, mimi nina swali moja hapo.
Kwanza ataishije hapa ndani?
Haya, Patrick. Sikiliza Regina, mimi nina swali moja. Huyu dadangu mimi nimekuozesha.
Mm.
Wewe shemeji yangu. Mimi nimemkaza mdogo wako wa kike.
Haya.
Nyumba moja.
Ndio.
Mdogo wako wewe anayetoka tumboni baada wewe, mimi nimemlala. Hii imekaje?
Ndio. Hiyo iko poa.
Hey!
Jua kwa nini iko poa?
Hajaolewa yule.
Jua kwa nini iko poa? Boss. Mosi ni kwamba mimi wewe ni shemeji yangu kwa dada yako.
Ndio.
Familia naijua.
Dada yangu alikuja kusherehekea wakati mimi namuoa dada yako. Means na mimi nitakuja kusherehekea wakati wewe unamuoa dada yangu. Dada yangu mimi hajaolewa, sio mke wa mtu.
Hey!
Yupo. Kwa hiyo kuliko apotee, ameenda kuolewa
Bora aseviwe.
Wewe familia.
na shemeji yangu mimi.
Hajaolewa. Jamaa anamkaza na anapanga kumuoa.
Yani kwani mimi nitakuwa
Sasa ili aolewe
Ah,
mimi sielewi kuolewa naye kabla.
lazima akazwe.
Yaani kukazana ni
Watu wananuia
Ila ya kwako wewe ili aolewe lazima akazwe.
kawaida.
Shida ni kwamba ndani ya nyumba hiyo hiyo ndani.
Hiyo
Sasa inge
Yaani kwa mimi kimimi imekaa yani disrespectful.
nani?
Yaani mimi ninavyoiona haina heshima.
Watu wanaruka na mausigeli bwana, itakuwa dadangu wewe vipi?
Kwa mimi haijakaa vizuri.
Au wewe ni sikia, huyu si mke wangu.
Mouse girl wanaambiwa jamani wewe acha tu jamani, Mungu
Afu kaja na mwanae, umesikia? Huyu Mke wangu kaja na mwanae,
Mimi
Huyu si rafiki yako.
na Luka na mwanae, alozaa na baba mwingine.
Usipokuwa na mahesabu vizuri
Hiyo iko sawa.
Umekuja na hiyo haiko sawa.
bila kusimama kisheria, yaani wewe huyu utaelewa.
Umekuja si na mdogo wako wa kike.
Mimi hiyo naielewa.
Skendo moja ilitokea Sinza.
Yaani huyo atahisi mimi ndio kuwadi wa hiyo sawa.
Sawa? Mchizi kamuoa dada mtu.
Sawa.
Au dada mtu kaja na wadogo zake wawili wa kike wakubwa.
Yaani iko hivi, hii ikija kukuvuruga imekuumia zaidi wewe.
Karuka nao wote. Dada mtu kaja
Yeah.
Ndio maana huyo hawezi.
kugundua.
Dada kwa kusahau.
Kakorogea simu wadogo zake wote.
Katika kitu kibaya.
Wakuzaliwa nao tumbo moja.
Kaua.
Umesikia?
Wameenda kumwamkia Muhimbili.
Umesikia?
Wamepelekwa mpaka India.
Umesikia nani mzee Zembwela?
Eh?
Yaani katika zote hizo mbaya zaidi.
Afu uso mzee bwana.
Mimi simtaga mzee na mzingua ili kusudi ajisikie vibaya. Yaani umesikia? Zembwela mimi ni mshuti naye siku hizi Patrick. Mimi namtaga mzee Patrick.
Mzee.
Yaani namuumiza kidogo hivi kwamba huyu mtoto mpumbavu anaona mimi mzee. Umeshtukia? Nakutaka mzee Patrick.
Sema ila Enzo, kiukweli kabisa una guts.
Yaani katika position yangu mimi ndo mbaya, yaani in real sense.
Yes.
Enzo una guts tena kali.
Mimi nimeoa najua.
Hivi mnaona kwamba hakuna maisha kama hayo?
Yaani najua ukisema mke wa mtu sumu.
Yaani Madam Regina ni iko hivi.
Kuna ile man to man naweza nikakufanya vibaya au naweza mimi wewe hujui kama mimi lakini mimi nadeal na wewe.
Maisha yanaweza kawepo ambayo sisi hatujui. Hapa tunaigizia. Lakini kwa Enzo anachokifanya
Unaruka eh.
By any means.
Watu wanafanya
yaani
Yaani hata kidogo.
dhambi.
Kwani Enzo kakosea nini jamani?
kitamthilia kinini kila kitu hadi kimetoka
Enzo kapenda.
Hata kidogo.
hata kidogo.
Sasa ukisema Enzo kumpenda mke wa mtu.
Yaani anachofanya sio sahihi.
Kwani Enzo?
Enzo kakosea nini kwanza vileta huko?
Mimi sielewi.
Kumpenda mke wa mtu.
Enzo hajakosa kitu chochote jamani.
Ndio. Enzo kapenda.
Alichokosea kitu gani?
Sasa wewe mama hapo unaenda uchawa Enzo.
Enzo kapenda na kupenda ni automatic.
Unampendaje mke wa mtu
Unaenda uchawa
Haichagui kwenye
afu baadaye mwanae?
Enzo, ongea
mapenzi.
Haiwezekani.
haitakiwi. Yaani haitakiwi katika maisha uhalisia tutoe maagizo mama. Tutoe maagizo kabisa. Tabia Enzo anaofanya kwa huyu.
Kafanyaje? Kafanyaje? Kafanyaje?
Kafanyaje?
Kafanyaje?
Kafanyaje?
Kafanyaje?
Kuonyesha hisia za kimapenzi.
Hajaonyesha hisia jamani.
Ah wewe.
Wapi hajaonyesha?
Sasa kama dada yako kaonyesha hisia mwenyewe, baba mwache mwenyewe kapenda sasa.
Kapenda.
Wenyewe wamependana, shida iko wapi?
Watu wamependana.
Na mimi ndo nitakaa mpaka mniue.
Ili penzi mimi na wewe mbona kama unalipenda?
Ila hii nyumba, unasikia unasema nini? Hii nyumba mtihani wewe, mtihani Rebecca, mtihani Davis, alafu mtihani huyu.
Wewe umejitoa.
Wewe umejitoa.
Wewe umemuumiza Rebecca tena wewe.
Mimi si nimesema. Mimi nimesema nipo mtihani wa tatu.
Nasema Davis, Regina, Rebecca na wewe.
Ila kusema ukweli kwa Rebecca wewe una makosa, ngoja kwanza.
Kwa sababu wewe Rebecca ametaka mwenyewe.
Turudi kwa Rebecca. Sasa kama nataka mwenyewe ndio umfanyie hivyo.
Sitaki tena.
Utatenda hiyo vipi? Hapo wewe ndio una makosa wewe.
Sitaki tena.
Hataki tena.
Shughuli imeisha.
Hutaki tena.
Sitaki tena.
Sasa hivi umenoga kwa ana.
Na nimenyimwa afu
Amejua kama ni makosa.
Sasa una ana simu mtu.
nimenyimwa.
Wewe una maana zote.
Sasa mimi hapa uzuri wake ingekuwa Diba rafiki yangu. Alafu amenikaribisha kwake, nimtafunie mke wake, hiyo ndo mbaya.
Hata kama sio rafiki yako ushajua ni mke wa mtu. Wewe unaona ni haki?
Mke wangu ni mbaya.
Kwa haki za watu kunyula mbona kawaida?
Kawaida lakini ni sawa.
Sio sawa.
Basi tumekuelewa, tumekuelewa. Enzo nitampangia. Si shida yumo ndani.
Huyu ataenda.
Enzo sasa akienda si hayumo.
Huyu ataenda.
Mama semeni mitano tena.
Mitano tena. Naona nipata watu wanifurahisha.
Mama Semeni yuko hapa. Alafu Enzo ondoka kwa Patrick atakupiga ngumi.
Tamchangia Patrick.
Leo Patrick amguse pale. Love you too, daddy. Kumbe familia. Semeni halo. Love you.
La moyo. La moyo.
Masemeni ana baya. Masemeni anatetea penzi la Enzo.
Jamani,
Anasema Enzo kapenda, Enzo hana makosa.
Na aache kula 300,000 za Patrick.
300,000 mimi sijaziomba kabisa, yani hizo hata msisema madam nikikwambia 300,000 nirudi hapo sijasema kwa madam ambapo wewe.
Tutaikataa.
Wewe umekula pesa za watu.
Madam ana uwezo wa kunirudishia hiyo hela.
Hata ataikataa, ataikataa.
Eti mtu umepewa hela jamani.
Anakula rushwa, huyu anakula rushwa mama.
Sikujua mimi, kaniambia nitume nyumbani kwa watoto.
Anakula rushwa.
Yeye kampa tu kama kupenda.
Kasema nyumbani wacheke. Sikukuu hii nifanyeje jamani? Nani bosi wangu?
Eti, wewe hujakosea.
Sijakosea.
Kula tu.
Sasa kingine, nyinyi raia wa Madam Regina. Siku ya birthday tumemtoa Madam Regina kwenda out. Vile alivyovaa, alivyopania kwa sababu yuko na Enzo ni sawa?
Ndio.
Nani?
Maana ulipania.
Siku yangu ya birthday.
Ulipania. Ulivaa kwa sababu gani?
Hapana, mimi nilivaa tu nimependeza.
Hapana.
We.
Huyu kamvalia Enzo.
Mimi niseme tu ukweli.
Enzo nitamvalia tu, ipo siku yake.
Bosi wangu anapendeza kila siku. Sasa hebu hata ukimchagulia gunia bado atapendeza. Wewe tatue gunia hapo. Avae au kiroba utaona anapendeza tu. Bosi wangu anapendeza na anatoka na Enzo. Kumtoa umemtoa wewe hapo unakataa.
Haya, naenda kuvaa.
Enzo unaitwa huku.
Anakupeleka huko.
Huyu hapo.
Enzo. Ndio, yule pale.
Yuko pale anajaribu kumlainisha yule mzee.
Odo anakuambia nikusalimie.
Chukua yule bwana nikamatwa hizi mpaka saa 8 usiku vitu viko sebuleni vinapangwa.
Sana. Umesikia nani?
Wezi ndio anarudisha wenyewe TV sebuleni yani.
Au Mwatu? Odo akasema nikusalimie.
Kazi ya leo na uvivu.
Saa 10 ile
Mbona mimi sielewi? Sijui ni hili wingu na holiday. Ete. Weza imefanya nini?
tumeamka mtiti sasa sisi wenyewe kwa wenyewe. Wanangu wanataka kuamka. Ndio wanangu Magomeni kwenye kitabu changu.
Wanashuti huko eh?
Tuamkie kwanza kausheni. Nikawachukua wale watoto nikawapeleka nikawaacha Mabatini.
Eti kuna mzee mmoja huko yuko Bunda anaitwa Fundi Isa.
Siku nikiwa Mabatini kutoka mchana nikaenda nikawatoa maboya kausheni TV.
Umchukue atawafaa sana kwenye familia. Sasa huyo aingie kwenye familia gani? Ya Madam Regina au ya Profesa?